Na mtazamaji, wakili mashuhuri wa Kenya Ahmednassir Abdullahi anahofia kuwa utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza huenda ukashindwa kukidhi bili yake na kushindwa kukabiliana na ongezeko la gharama ya juu ya umeme nchini. Katika taarifa kwenye mitandao ya kijamii, wakili huyo anasema kuwa Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alishindwa kukabiliana na makampuni ya kawi katika sekta ya kawi na kwamba Rais William Ruto anachukua njia hiyo hiyo. Nikimnukuu, miaka 20 iliyopita marafiki wa Mwai Kibaki wavulana wenye macho ya bluu walijadiliana wenyewe pande zote mbili za meza na kujipa takwimu za kichaa walipoleta wanunuzi huru wa umeme IPPS. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alishindwa kushughulikia wizi huu. Inaonekana Rais William Ruto hatahutubia pia. Aliweza kusema, alitoa wito kwa Ruto kuchukua hatua haraka na kutuma mara moja mwanasheria mkuu Justin Muturi kuchunguza njia za kisheria za gharama ya juu ya umeme nchini na kuwakomesha wanunuzi huru wa umeme. Nikimnukuu, alituma ujumbe akisema, ninamsihi Rais William Ruto asimame, asahau maslahi ya oligarch na aidhinishe mwanasheria mkuu Justin Muturi kuchunguza IPP, kuchunguza kumradhi, mantiki ya kisheria ya kukomesha IPP ili wahusika wapate mamlaka nafuu. Rais Ruto lazima waambie oligarchs wa Kibaki kwamba hustlers ni muhimu. Nikirejelea taarifa rasmi yake kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, aliandika 20 years ago Kibaki buddies blue-eyed boys negotiated with themselves on both sides of the table and gave themselves crazy figures when they brought about independent power purchasers IPPS. Uhuru failed to address this theft. It seems President Uhuru will not address either. Mtazamaji, hizi zinakuja kama taarifa mbaya kwa William Ruto.